Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari. Karibu katika Shamba Shape Up. Leo tunakuletea kipindi maalum kuhusu mahindi.
Ndiyo, mahindi. Mahindi ni chakula muhimu katika nyumba nyingi na wakulima wengi wanayapanda.
Lakini wakulima wengi hupoteza zao hili pale tu kuanzia kupanda mpaka kabla ya kufika mezani. Hivyo, leo tunataka kujua baadhi ya vitu unavyohitaji kujua kupata mavuno bora na kulinda mavuno yako. Mkulima wetu wa kwanza siku ya leo ni wa kutoka Ndeiya, Bwana George. George alikuwa akituambia kwamba ana wasiwasi sana na zao lake la mahindi. Baada ya kupima udongo wake na kupata ushauri kuhusu mbolea, tumemwalika Jenny Ninda, afisa wa kuboresha mazao kutoka AGRA, kumwonyesha baadhi ya maboresho ya kupanda mahindi.
George, ni mbegu gani unapanda kwa shamba lako?
Napanda aina ya 6 series, 628, 614, 626.
Hiyo ni vizuri, lakini leo niko na mbegu ingine ambayo ninataka kuongea juu yake. Mbegu hii ambayo imeandikwa hapa KH522A ni mbegu mpya ambayo inachukua muda mfupi kupata yani ile matokeo ya chakula yake. Hii mbegu itachukua miezi 5 tu na utapata chakula yako. Tena ya pili, kuko na hii ugonjwa inakuwa na matawi imegeuka rangi, inaitwa maize streak na inaharibu mbegu sana. Sasa hii KH522A haiwezi ikashikwa na hiyo ugonjwa, yani inaweza kujikinga. Unaona hii mbegu imewekwa hii seal, haina ugonjwa, haina mbegu ni haijavujika vujika, iko na dawa. Kwa hivyo ndio sababu tunasema uende kwa duka ununue hii mbegu ambayo imekaguliwa na KEPHIS. Sasa mbegu ya mahindi inapandwa kila wakati na maharagwe, kwa sababu lazima muwe na maharagwe wakati mnatayarisha chakula. Kwa hivyo tutaongea juu ya kupanda maharagwe na mahindi pamoja, ili ukivuna jamii imekuwa na chakula ambayo ni kamilifu. Kabla upande mbegu yako, lazima kwanza utayarishe udongo vizuri. Shamba unalima na jembe, unatoa kwekwe yote, alafu unaweka mchanga, yani iwe laini.
Baada ya kuandaa shamba vyema, weka alama ya mshororo wa kwanza kwa ajili ya mahindi. Ukitumia kijiti au kamba yenye urefu wa sentimita 30, weka alama ya umbali wa sentimita 30 kati ya kila mmea wa mahindi. Ongeza mbolea iliyopendekezwa kwenye kila shimo. Kisha ongeza udongo, ukiweka mbegu moja kwenye kila shimo. Kisha fanya mishororo kufuata ya kwanza, sentimita 90 kiumbali. Katikati ya mishororo ya mahindi, panda mishororo miwili ya maharagwe, sentimita 30 kiumbali. Maharagwe yanahitaji kupandwa sentimita 10 kiumbali kwenye mitaro. Lakini je, ni gharama gani nyingine wakati unapanda kwa njia hii? Utahitaji kununua mbegu za mahindi na maharagwe zilizoidhinishwa na kupitishwa zinazoendana na eneo lako. Kisha kuna mbolea. Nunua aina inayolenga zao lako na hali ya udongo wako kama inavyopendekezwa kwenye majibu ya kipimo cha udongo. Ukifuata vidokezi hivi, utapata matokeo mazuri.
Kuna wahudumu wengi tu wanaopima udongo, lakini kwa upande wetu tunatumia CropNuts, Crop Nutrition Service. Sophie anatoka CropNuts. CropNuts hutembelea mashamba kupima udongo au mchanga wako, na wiki moja baadaye wanakutumia majibu. Hii husaidia wakulima kuona marekebisho wanaohitaji kufanya kuhakikisha mavuno mema. Maabara za CropNuts ziko Nairobi, Lakini wakulima wadogo wanaweza tuma sampuli zao kutoka kokote nchini.
Sample ikiingia hapa katika lab ya Crop Nutrition Lab Services, tunaipokelea katika pahali ya kupokea samples, na hapa utapata kuna register ile tunaandika ile maneno yote tunahitaji kutoka kwa mkulima. Hiyo maneno ni kama jina ya mkulima, kuna address zake kama namba ya simu, na pia tunachukua habari kama ya ile shamba yake inaitwa namna gani, halafu ile mmea anataka kukuza kama ni mahindi, kama ni maharagwe, kama ni cabbage. Halafu tukishapokea hiyo sample, tunarudi tunaingiza kwa kompyuta. Tuko na system kwa kompyuta inatusaidia ku track samples zote vizuri. Tukishaingiza pale, tunatoa label ile tunabandika kwa ile sample yako na tunapeleka katika pahali ya kutayarisha sample, na pale tunafanya drying ama tunakausha ile sample, kwa sababu ile analysis tunafanya katika sample ile imekauka. Alafu tuna isieve, tunatoa zile uchafu zenye ziko juu zote, tunaacha ile mchanga iko na uniform, iko uniform ile inafanana yote, haina uchafu, haina nyasi, haina hizo uchafu mingi, kwa sababu zinaweza zikatupatia results ambazo sio mzuri. Tukishamaliza hivyo, tunapeleka hiyo sample katika the next stage na ni kupima.
Maabara inaweza kuchunguza udongo, kwa mfano kujua kiwango cha uchachu ama pH kwenye udongo au calcium au potassium.
Sasa hii report sana sana inatumwa kwa email kwa wale wakulima wa katikati na wale wa juu, lakini kuna wale wakulima pia, wale wakulima wadogo wako kule mashinani. Hao wakulima tunawafanyia analysis pia kama wale wengine wote, lakini kuwapatia hiyo ujumbe tunatumia SMS, na hiyo yao tunaita daktari wa udongo. Hiyo program yao inaitwa daktari wa udongo. Tukishamaliza analysis, tunawatumia SMS, tunawajulisha analysis zimeisha na ripoti ya mchanga yake iko namna hivi, iko na elements zimetoshana kiasi hivi, kiasi hii, na lazima wafanye correction kulingana na ile kitu inahitajika kwa hiyo mchanga.
Mkulima wetu anayefuata ni Isaac kutoka Kajiado. Kupanda mahindi kwenye mishororo na kuacha nafasi kiusahihi ni muhimu, kama Jane Ininda anavyomwelezea Isaac.
Sasa kwa mahindi kama hii inatakiwa upime 75 centimeters, hiyo ni kama mita moja hivi, kama 3 quarters. Kutoka laini moja ya mahindi hadi ingine na kutoka mmea moja hadi mwingine 30 centimeters ama futi moja.
Kumbuka, acha nafasi kwa mbegu zako vyema. Kama umechagua aina ambayo unataka kupanda mbegu mbili kwa shimo, toa nafasi kubwa kidogo kama sentimita 90, lakini sentimita 75 kama mbegu moja inapandwa. Kama huna cha kupimia, tumia mguu wako au nyayo.
Kwa maragwe unaweka half a meter ama 50 centimeters kutoka kwa laini moja hadi ingine, lakini maragwe inataka iwe karibu sana kutoka mmea moja hadi ingine, kwa hivyo unaweka 10 centimeters.
Kwa ajili ya maharage, ruhusu sentimita 50 katikati ya mishororo na sentimita 10 katikati ya mimea.
Yaani hata ukipima na kidole unaweza unaweka hivi, Ndio upate ile mimea inatakikana.
Kumbuka, mimea mbalimbali huhitaji nafasi tofauti. Ukikosea kwa uachaji wa nafasi, basi utapoteza mimea mengi. Mkulima wetu anayefuata ni Regina kutoka Muthiga. Baada ya kupima udongo wake na kufanya mapendekezo muhimu, Regina sasa ashapata kujua nini ataongeza kuboresha uzao wa udongo wake. Lakini amekuwa na matatizo mengine. Tumezunguka shamba lake na haya ndiyo mtaalamu alionayo ya kusema.
Haya Regina, naona kwa shamba yako uko na magugu mengi sana.
Yes. Ndio.
Leo niko na mambo matatu ya kukueleza.
Ndio.
Moja ni kupalilia, kwa sababu naona kwa shamba yako uko na magugu mengi sana.
Ndio. Ndio.
Ya pili ni kutoa ile mmea au mahindi haikui vizuri.
Ndio.
Na ya tatu ni kuweka fertilizer ile tulisema top dressing.
Ndio.
Okay, kile tunafanya tutoe hii magugu ni kwa sababu ile chakula unaweka au ile fertilizer unaweka kwa mmea yako ina hata magugu inakula ndivyo imee. Kwa hivyo tunataka kutoa ndivyo kusiwe na mashindano kati ya mmea wako Na magugu.
Ndio.
Kile hiyo kitu ingine ni kutoa ile mmea au mahindi haikui vizuri, ile haionekana haina afya, tuitoe, tubakishe ile mzuri, ndivyo tukiweka fertilizer yetu inaweza kuchukua ikiwa peke yake.
Ndio.
Sasa kwa hivyo tutaendelea ukipalilia, tutakuja tuweke fertilizer ile tumesema na tufanye top dressing.
Ndio.
Haya, karibu.
Asanteni sana.
Regina na Sofia wameanza kupalilia mahindi. Kisha wakaanza kupunguza mmea, thinning. Hii inatakiwa kufanywa wakati mahindi yako iko kimo cha magoti. Shina dogo au lisilo na afya huondolewa na kuacha shina moja la mahindi. Mashina yanayong'olewa hayatupwi, yanaweza kutumika kama lishe kwa ng'ombe. Kujazia kunatakiwa kufanyika wakati udongo una unyevunyevu au majimaji. Takriban gramu 100 au kijiko kimoja cha chai cha CAN kinanyunyiziwa kwenye mzunguko wa sentimita 15 kuzunguka shina. Regina amefanya kazi nzuri kufuata maelezo ya Sofia. Uhudumiaji huu utazalisha mazao yenye afya zaidi na faida zaidi. Kupalilia na kupunguza kunahakikisha mahindi yako hayapati ushindani kutoka kwa mimea mingine isiyohitajika.
Kinachofuata baada ya mapumziko, jinsi ya kudhibiti wadudu na magonjwa kwenye mahindi yako.
Na jinsi ya kuvuna na kuhifadhi mahindi yako.
Karibu tena. Tumejifunza jinsi ya kuandaa shamba la kupanda mahindi
Na mbegu gani za kupanda na uachaji nafasi sahihi. Lakini je, haya ndiyo yote?
Wadudu na magonjwa wanaweza kuharibu mazao yako shambani. Hata baada ya kuandaa shamba vizuri, kupata mbegu sahihi na kutumia uachaji nafasi sahihi na mbolea sahihi, mahindi yako bado inaweza kuharibiwa kama hautaikinga.
Kwenye shamba letu linalofuata, mahindi hayakuwa na mwonekano mzuri.
Na sasa Bwana George, hapa ndio Jane na Elizabeth wanafikiri wana shida na mimea yao. Nafikiri shida ndio hii.
Nikiangalia hapa, shida yao ni shida ya mabuu ambayo tunaita stalk borer. Na wakivamia mahindi wanaleta shida kama hii, na inaendelea ikizidi, mahindi yanapata, yanaendelea kuumia matawi yake mpaka mwisho inaua mahindi yenyewe, mkulima anatoka bila chochote.
Na sasa hawa mabuu wa stalk borers wanatoka wapi?
Hawa mabuu wa stalk borer huja kama kipepeo. Kipepeo mwenyewe ndio huyu. Mnamwona huyu? Huyu kipepeo ndiye anarudi anataga mayai yanageuka stalk borer. Na ukiangalia tawi ya mahindi, mnaona hapa peupe? Haya ndiyo mayai. Sasa haya mayai yatageuka mabuu yakiingia ndani ya mahindi. Tukiangalia ndani tunaweza kuona, tukipasua tutaona hasara ambayo inaletwa na hawa mabuu. Naona mfano ndio hawa. Sasa wanakula chakula cha mahindi, ambapo mwisho mahindi yanakosa chakula. Tumevumbua taratibu ya kusuluhisho kwa hii shida yenu, na nitawaonyesha taratibu ambayo tunafanya bila gharama nyingi ya madawa mkifanya kilimo. Huu mmea ambao mnaona hapa, huu mmea tunaita Desmodium. Na kazi kubwa ambayo inafanya ni kufukuza wale mabuu ambao tunaita stem borer, na inatoa harufu ambao wale mabuu wakipata wanakimbia.
Na matumizi yake ni yapi?
Ukipanda hiyo Desmodium unaipanda baada ya kila mistari mitano. Wale mabuu wakifukuzwa kutoka kwa shamba lako, wanakimbia wanakwenda kwenye nyasi ya nepia ambayo umepanda mita 1 kando ya shamba lako. Kwa hivyo shamba lako litabakia safi. Sasa Desmodium inasukuma wale mabuu na nepia inavuruta. Ndio huwa tunaita push pull.
Kuwa mwangalifu kwa stalk borer au mabuu, wanaweza kuharibu mahindi yako. ICIPE wamebuni mbinu ya sukuma na vuta au push and pull kusaidia wakulima wanaotaka kufanya njia ya asili ya kudhibiti wadudu bila kutumia kemikali. Kudhibiti kuenea kwa mabuu au wadudu wa shina, panda Desmodium jamii ya mkunde kila mishororo 5 ya mahindi na mishororo 3 ya nepia kuzunguka shamba la mahindi. Buu la stalk borer litasukumwa kuondoka na Desmodium na kuvutiwa na nepia ambako linapenda kutaga mayai yake, lakini nepia itaua kiwavi na kuacha mahindi bila wadudu. Desmodium ambayo inapandwa katikati ya mahindi pia huzuia kusambaa kwa magugu au kwekwe ya striga au kayongo.
Harufu mbaya pia ndiyo hufukuza wadudu wa stalk borer. Nyasi ya nepia inapandwa kuzunguka zao kwa sababu mabuu wanapenda kutaga mayai kwayo na baadaye huua viwavi.
Mdudu anayefuata ni kiwavi jeshi. Mayai ya kiwavi jeshi yanatagwa na buu na mara nyingi yanapatikana chini ya majani karibu na shina la mmea. Mara tu baada ya kuanguliwa, viwavi vidogo watakula majani ya mmea waliopo. Baadhi ya viwavi wataacha uzi uzi na kuning'inia kutoka kwenye majani ya mmea. Hii itaruhusu kipepeo kupeperuka na kufikia kwenye mmea mwingine. Wana mistari mitatu ya njano kwenye mgongo na alama ya juu chini ya Y kwenye kichwa chake. Pia kuna vidoti vine vyeusi kwenye mkia wake. Viwavi jeshi wanapenda sana kula majani. Kiwavi kilichokomaa kabisa hudondoka na kuingia kwenye udongo na kujificha chini ya ardhi ambako linakuwa buu la rangi ya kahawia. Baada ya siku 12 mpaka siku 14, buu lililokomaa hutoka ndani ya buu. Kisha mzunguko au mchakato unaanza tena. Buu lina upana wa sentimita 4. Mabawa ya mbele yana rangi ya kahawia na mabawa ya nyuma yana rangi ya kijivu mpauko. Buu la kike lina uwezo wa kupaa kwa umbali sana na linaweza kuenea kwenye eneo kubwa. Lina umri wa kuishi wa wiki 2 mpaka wiki 3 kabla ya kufa na linaweza kutaga mayai 1000 katika kipindi hiki. Kazi hii yote lazima kuisha vyema, lakini hili hutokea tu kama mkulima anavuna mahindi yake kwa wakati mwafaka. Tulirudi kwa George kuona nini anafanya mahindi yake yanapokuwa tayari kwa kuvunwa, na tumemwalika Bwana Amos Kariuki, mtaalamu wa mimea kutoka Syngenta.
Nikiuliza wakati unavuna mahindi yako, unavunanga mwezi gani?
Tunatoa mwezi wa pili na ile kubwa mwezi wa 9.
Aha. Mwezi wa 9.
Kwa nini hiyo ni muhimu kwa msimu wa mvua ama?
Sana sana tunataka kutoa mahindi kwa shamba msimu wa kiangazi. Sababu ukitoa mahindi wakati ya mvua ni kumaanisha ile mahindi inatoka kwa shamba ikiwa na unyevu. Na ile unyevu itatatiza mkulima kukausha ile mahindi. Wakati unasema mahindi baya ni gani?
Baya ni kama hii ambayo imeharibika.
Lakini George, wakati umetoa hii mahindi unaipelekanga wapi?
Hiyo nalisha kuku na ng'ombe na
Kuku na ng'ombe. Lakini pia hii ni hatari kwa kuku na ng'ombe sababu iko na ugonjwa ambayo tunaambia wakulima hafai kukula ama kupea ng'ombe wao, sababu pia ng'ombe itachukua ile sumu iko kwa hii mahindi.
Kwa hivyo wakati wa kukongoa mahindi ndio unajua grade.
Ya ndio unafanya grading. Sababu kuna misogoro ambayo imeoza kama hii. Kuna misogoro ingine ambayo iko na kala mingi haijaoza. Hii kwa sababu ya tunaangalia ile soko tunauza. Huwezi uza kwa bei mzuri hii. Sababu wale watengenezaji wa unga hawezi tumia hii mahindi ambayo imechanganyikana na hii. Na sana sana ndio tunalenga kwa kuuzia mahindi yetu. Ile grade ya mwisho ile tunaangalia ni ile mahindi mzuri ambayo iko na rangi moja.
Sasa ndio hii.
Haina rangi mingi kwa ile mahindi yake. Na hii ukikongoa, ukongoe mzuri, hiyo unaweza peleka wale watu wanasiaga unga na angalau unga yetu itakuwa ile rangi ambayo inastahili.
Na sasa utajuaje kama mahindi imekauka kabisa?
Kitu kingine ushakongoa, unaweka kwa chandarua, unatandaza vizuri. Ukishatandaza unangoja mpaka wakati unasikiza sauti ambayo inatoka kwa mahindi. Ikitoa sauti ya juu ambayo inasikika kwa sharp, imekauka vizuri.
Imekauka vizuri. Isipotoa sauti unajua basi hii bado.
Isipotoa hiyo bado.
Mvamizi mashuhuri na hodari ni mdudu anayejulikana kama weevil na hula mahindi makavu. Inaweza kupunguza mavuno yako kwa kiwango kikubwa. Hata mavuno yawe mazuri aje, yatakuwa na thamani ya chini zaidi kama hutatumia viuadudu.
Pia unaweka manguo ambayo inakuzuia kushika ile dawa. Unaweka mask, unaweka gloves na pia ndio baadaye unapima dawa yako ya Actellic Gold Dust 50 gram ambayo ni inatosha gunia ya 90 kg ama kilo 90. Ndio alafu unaweka, unachanganya na kijiko. Hiyo unachanganya vizuri. Ukishachanganya weka kwa gunia na ufunge gunia yako vizuri, alafu iweke kwa store.
Lenyewe sio mbaya, lakini kuna baadhi ya vitu ambayo anafaa kurekebisha kidogo.
Kama nini?
Vile kama hii mahindi ambayo imeanguka, imemwagika chini, anafaa kuiokota sababu hii italeta panya. Gunia ya mahindi ameiweka chini, haistahili.
Kwa nini?
Sababu ile mahindi wakati umeweka ile gunia chini, itachukua umajimaji kutoka chini. Umeacha mahindi yako ukiwa umefungua, haujaishona, haifai kuwa imesimama. Tunafaa kulalisha gunia. Ukishalalisha pia juu ya gunia unaweka ile dawa.
Juu ya gunia.
Yeah.
Bwana. Tutakufanyia kazi kwa hii ghala lako, eh? Tutakurekebishia.
Okay, asante sana.
Sawa sawa.
Mwanzo kabisa tulitoa kila kitu kutoka kwenye ghala la mahindi na kufagia mabaki. Kisha tukashona magunia mahindi ili yapakiwe upande mmoja wa ndani ya ghala. Mwangi na kundi lake tayari walikwisha tengeneza mbao, hususan kusaidia kuinua magunia ili gunia za mahindi zilazwe ardhini. Kabla ya kuingiza magunia hayo ghalani, kwanza walinyunyizia dawa ya kuua wadudu kwenye sakafu na mbao zilizotengenezwa kwa minajili ya kutundikia magunia. Mifuko ya PIC ni mifuko maalum yenye mifuko tatu ndani ya moja. Kuhifadhi mahindi kwa mifuko hii, shika mfuko wima na ukunje kila mfuko ili kutoa nafasi. Jaza mfuko wa ndani na mahindi huku ukitingiza mpaka ijae kabisa. Halafu funga kabisa. Halafu funga mfuko wa pili juu ya mfuko wa kwanza. Kisha funga mfuko wa nje juu ya hizi zingine zote. Hii itazuia wadudu kufikia mahindi yako na kuiharibu. Na ukitumia namna hii, unaweza kuhifadhi mahindi yako kwa muda mrefu.
Sasa unajua jinsi ya kuhudumia zao lako la mahindi kuanzia kuandaa shamba, kupata mbegu zilizoidhinishwa, uachaji nafasi na kutumia mbolea sahihi.
Pia sasa unajua jinsi ya kudhibiti wadudu wakati mahindi bado yako shambani, wakati gani wa kuvuna na kudhibiti wadudu na kuhifadhi mahindi yako kwa muda mrefu ili kupata bei bora kwenye soko. Ungana nasi wiki ijayo kwenye kipindi kingine maalum chenye lengo. Usikose kujua tutakuwa tunaangazia nini kwenye Shamba Shape Up.